Sasa leo nataka nigusie kidogo tu kuhusiana na swala la Pasaka. Sema Pasaka. Inawezekana watu tukawa tunaelewa maana ya Pasaka, lakini kuna mwingine akawa anaelewa zaidi kuliko ni mtu mwingine. Leo ni Jumapili. Ikifika Alhamis inaitwa Alhamisi Kuu, Maandalio ya Pasaka ndio siku ambayo Yesu anakamatwa sasa, anapelekwa kusulubiwa, sio? Haichukui muda, ikifika Ijumaa Yesu anafariki. Okay, Alhamisi, Jumatano, Alhamisi, Jumatano Majivu. Au inakuwaje? Sijajua. Shasahau. Jumatano inakuwa nini sasa? Jumatano ndo Yesu wanamkana Yesu. Okay. Alhamisi maandalio ya Pasaka. Ijumaa Yesu anakufa. Au Alhamisi Yesu anakufa. Anazikwa. Ijumaa ile ndio watu watuli nyama, ndio Yesu anateswa sana. Si ndio? Aha. Yesu anateswa sana ile Ijumaa watu watuli nyama, Yesu ndio yuko chakani. Si ndio? Atuli nyama Ijumaa. Ijumaa hiyo hiyo watamzika. Alafu tunaanza Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Ndio anafufuka. Aha. Sasa tunatafuta zile siku tatu. Sababu Yesu alisema nitafufuka baada ya siku ngapi? Tatu. Maandalio ya Pasaka alianza lini? Ya nyuma yake. Kwa hiyo ile ilianza Ijumaa. Ijumaa leo ni Jumapili. Tunazungumzia kuanzia Alhamisi Kuu. Ibada ya kwanza, mateso ya Yesu iko pale. Na ndio maana hata tukikaa kanisani tunaadhimisha mateso ya nini? Ya Yesu Alhamisi Kuu. Siku ambayo Yesu anaonawisha wanafunzi wake nini? Miguu. Si ndio siku hiyo? Jamani, nilikuwa kule ndani. Hebu mpeni 10,000 huyu. Lete 5,000. Nipe 5,000. Hamna mwenye 5,000. Hamna 5,000. Kajibu vyema. Anaandaa karamu yake ya mwisho. Yesu 10,000. Peleka pale kwenye madhabahu. Yesu aliandaa karamu siku hiyo ya tarehe haijulikani, lakini siku hiyo ya Alhamisi ambayo sisi tunaadhimisha. Baba, chukua ile hela pale kwenye madhabahu.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi. Kinabii kuna kitu kinafanyika hapo, nyinyi hamjajua tu. Baba, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea zaidi in Jesus name. Pokea fedha. Kumi kumi zigawe mara 100. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo Alhamisi Yesu anaandaa karamu. Na ndio siku hiyo aliwanaisha wanafunzi wake nini? Miguu. Mchana ule, baadaye anakamatwa sasa, anapelekwa kwenye mateso. Akipelekwa kwenye mateso inamchukua siku hizi mbili. Ijumaa Yesu anafariki, sio? Siku mbili hazijafika. Kwa hiyo tunahesabu usiku na mchana. Tunaelewana vizuri? Katika usiku na mchana inaonekana ni siku mbili wakati ni siku moja.
Ukija masaa 24 maana yake ni siku hii moja. Ukija usiku na mchana maana yake ni siku hizi mbili. Na ndio maana watu wanawapinga sana wa Sabato, kwa sababu Ijumaa maandalio ya Sabato, Jumamosi ni Sabato, ni siku ya mapumziko. Lakini Jumamosi kibiblia watu ndio wanakusanyika kwenye kaburi la nani? La Yesu. Lakini ukija ukiangalia Jumapili watu wanasherehekea Yesu kafufuka, wakati ile ni siku ya pili. Pasaka itakuwa Jumatatu, sio Jumapili. Ile siku ya mapumziko ya Sabato watu wa relax, wakawa mshukuru Mungu siku ya Sabato, kwa sababu Yesu kazikwa. Jumatatu sasa ndio iwe siku ya kufanyaje? Ya kushangilia, haleluya, haleluya, haleluya. Tena sio Jumatatu, usiku wa Jumapili saa 6. Maana inahesabika siku ile inayofuata. Ndio maana nasema anahesabu usiku na nini? Na mchana. Ikifika saa 6 badilika, saa 6 badilika. Tutakuelewa sasa. Amen. Hebu fungua Biblia. Kitabu cha Luka 23, tuanze na mstari wa kwanza kabisa. Msomaji njoo nisaidie.
Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato.
Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Nani? Ni nani alipelekwa kwa Pilato?
Yes.
Yesu. Ha?
Wakaanza kumshitaki wakisema, tumemuona huyu akipotosha taifa letu
Wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona Yesu akipotosha taifa letu.
na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi,
Ya, wakimzuia huyu Yesu akiwazuia watu wasilipe kodi kwa Kaisari, kwa sababu kutoza kodi ni dhambi. Yaani kibiblia ukija kodi kumtoza mtu kodi ni dhambi. Lakini yeye Yesu akaigeuza. Akasema ya Yesu ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Endelea.
akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Akisema
Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Wewe wasema.
Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
Aha, kumbe Pilato yeye akawa anajivua sasa, kwa sababu alishamjua huyu ni nani? Ni Yesu. Akasema mimi sioni hatia ya mtu huyu. Lakini sasa kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka huyu mtu asulubiwe, kwa hiyo Pasaka wao wanatafuta mtu kitoweo cha kutoa Pasaka. Pasaka ni sadaka. Sema sadaka. Inawezekana miaka nenda rudi tukawa tunasherehekea Pasaka na nini, lakini kwa sababu hatusomi hizi Biblia hizi, ndio maana tunashindwa kujua hata maana ya Pasaka vizuri. Ukija kitabu cha Luka, kuanzia mwanzo, kitabu cha Luka kuanzia mstari wa kwanza kinazungumzia habari za Yesu. Ukija kitabu cha Marko kinazungumzia habari za Yesu tu, anapowaponya watu na nini na nini na miujiza mingi ambayo alikuwa anafanya. Kwa hiyo hao watakatifu wa Mungu walikuwa wanamzungumzia Yesu zaidi katika matukio ambayo Yesu alikuwa anayafanya. Sasa ukija hapa, nataka tujue mwanzo na tuingie kwenye pointi ya msingi kwamba kwa nini tunasherehekea Pasaka Jumapili na Jumatatu. Na ndio maana Jumatatu imekuwa ni siku ya mapumziko. Si ndio? Otherwise Jumatatu ndio ilikuwa iwe siku ya nini? Ya Pasaka yenyewe sasa. Ukihesabu siku. Kwa hiyo ukimsema huyu Msabato kwa nini anasali Jumamosi, utagombana naye mpaka asubuhi, kwa sababu Jumamosi ni siku ya Sabato na Sabato iliandaliwa Ijumaa. Kwa sababu ukizungumzia siku ya kwanza ya juma, si ndio?
Ni Jumapili ambao Maria Magdalena na wenzake walimuona Yesu wapi? Kaburini. Siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikwenda kaburini, lakini siku ya kwanza ya juma inahesabika ni Jumatatu. Leo siku moja.